Wote inahusu dini, kwa sababu maisha ya binadamu yalivyo yapo katika dini, tunafuata ule mwongozo wa dini katika kuishi maisha yetu. Siwezi nikasema kwa asilimia 100, ila kwa asilimia kubwa maisha yangu yamebadilika, kwa sababu unapata knowledge mpya, sababu kadri unavyo gain knowledge, kama kulikuwa na jambo ambalo unalifanya ambalo ni tofauti, unaachana nalo ambalo lilikuwa linakupotezea muda, labda aidha halitakikani katika dini ya muda ilivyo kwa binadamu. Yani muda jinsi unavyoutumia wewe ndo tuseme utafanikisha mambo yako, sababu ukisema muda utoshi hamna, yani sijui, yani tunaona wazungu wenyewe wanaambia time is money or time is scarcity, kwa sababu yani muda wote, yani muda wote mara nyingi unakuwa utoshi kilivyo, yani in general unakuwa utoshi, sababu utasema ukilala pale ndo unautumia muda wako, ukifanya jambo lolote pale ndo unautumia muda wako. Sasa jinsi gani utatenga muda wako? Kwa hiyo mimi kama mimi nikipata kuna muda mwingine semi free time, yani ule muda ambao nitautenga, sema bana, sasa hivi subiri nipitie kitu fulani na kitu fulani, nafanikisha katika ule muda. Gharama hamna, yani zaidi ya muda hiyo hamna gharama nyingine, sababu vitabu unapata free, kila kitu unapata free of charge. Kwa hiyo hamna jambo lingine ambalo linakuwa kama gharama cost, hamna. Natamani na yeye apate muda na yeye asome ili apate knowledge kuhusiana na dini ya Kiislamu.